Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakaribisha katika Kivulini siku hii ya leo, ambapo utapata kujua mengi yahusuyo mwinjilisti. Na kwa kweli leo tunaangazia shughuli hii ya uinjilisti imekumbwa na changamoto gani kuhusiana na hili gonjwa la COVID-19. Ninayekukaribisha naitwa Jennifer Mrema. Karibu, tuko ndani ya Mbiu ya Kusini. Na leo ninaye Mama Ana Bariki, ana miaka 12 katika shughuli yake hii ya uinjilisti. Mengine mengi utapata kujua nikikutana naye. Karibu, endelea kubaki pamoja nasi. Habari yako Mama Ana?
Ni nzuri, habari za kwako?
Mimi namshukuru Mungu kwanza tupole na gonjwa hili la COVID-19.
Asante, tupole wote.
Asante. Pengine shughuli ya uinjilisti imeathirika vipi na hili gonjwa?
Kwa kweli limeathirika kidogo, ingawa Mungu anaingilia kati.
Amina.
Hasa pale ambapo mwinjilisti wa vitabu anachukua vitabu na kwenda ofisini kwa watu. Basi pale ndipo watu wanapokataa kupokea vitabu, wakisema kwamba tumekatazwa tusipokee vitabu hivi kwa sababu kuna corona. Na mwingine anaweza akakwambia mimi nahitaji vitabu kwa sababu itakapotokea imetangazwa kwamba watu wabaki nyumbani, nitakuwa na vitabu vingi vya kusoma pamoja na watoto wangu. Lakini mwingine anakuambia hapana, kwa sababu sijajua kama huko liko kitoa, huyo mtu ameshika sanitizer. Basi hiyo imekuwa changamoto. Lakini changamoto nyingine ni pale kwenye usafiri kwa wale wanaotumia daladala. Basi unakuta ilipofikia ile imetangazwa kwamba ni level city, basi abiria ni wengi, unakuta umechelewa kidogo kule kwenye stendi, hamna magari kwa sababu ya kwamba magari ni level city, hakuna nafasi. Kwa hiyo changamoto ni kwamba inabidi mwinjilisti wa vitabu uamke mapema sana kwenye saa 11 uwe tayari umeshafika stendi kwa ajili ya kuwahi kazini. Hapo utakuwa umesafiri vizuri.
Pengine wakati huu unajikinga vipi wakati ukiwa kazini na gonjwa hili la COVID-19?
Kwa kweli nachukua tahadhari hii kwa jinsi serikali ilivyotangaza ya kwamba watu watumie vitakasa mikono, maji na sabuni. Huwa ninalizingatia hilo hasa ninapotoka nyumbani na kuwa nimeshajitakasa mwenyewe mikono yangu vizuri. Lakini bahati nzuri ukishafika stendi kule kuna vitakasa mikono vimewekwa kule kabla hujapanda usafiri, unaweza ukatumia pale. Na unaposhuka kwenye gari naweza pia kuona mahali, maana vitakasa vimejaa kila mahali. Kwa hiyo huwa ninapenda kufika kwenye, kama ni maji na sabuni ninanawa vizuri, ninapotembea mpaka nafika ofisini kwa watu, getini kule unakutana na kitakasa mikono tena, basi ninanawa mikono, na unapofika reception kwa yule mtu, tayari pia kuna sanitizer iko pale, naitumia mpaka nafika mezani kwake, na pamoja na ya kwangu ambayo iko ndani ya begi langu, basi vinanisaidia katika tahadhari hii.
Okay, vipi hali ya mauzo kwa sasa na kipindi cha nyuma?
Kwa kweli hali ya mauzo imeshuka kidogo kwa sababu wengine wanakuambia ya kwamba kwa sasa hivi tunapambana na corona, hatuna pesa ya kununua vitabu. Tunaogopa kwanza, tuna hofu ya kwamba kazi hizi tunaweza kusimamishwa tukarudi majumbani kwetu. Kwa hiyo wanakataa, wengine wanakuambia kwamba kwa kweli sasa hivi hatuna muda wa kununua vitabu tena, na wanapokea vitabu.
Mimi nikushukuru sana. Pengine wito wako wa mwisho kwa watazamaji na wasikilizaji wanaokusikiliza hivi sasa kutokana na hali hii ya ugonjwa wa COVID-19 ni upi?
Ujumbe wangu ninaopenda kuwaambia watazamaji na wasikilizaji ni kwamba vitabu hivi ni vya muhimu sana, pamoja na gonjwa hili kubwa la corona ambalo limeukumba ulimwengu. Ndio wakati sasa wa kuweza kuchunguza maandiko, kwa sababu watu wanapotulia majumbani kwao, wasipokuwa na vitabu hivi, basi watu watazidi kuangamia kwa kukosa maarifa.
Na mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, na hapo ndipo tumefika mwisho wa sehemu hii ya Kivulini ndani ya kipindi cha Mbiu ya Kusini. Hatuna la ziada. Umepata kusikia yanayomhusu Mama Ana Bariki na shughuli yake ya uinjilisti. Na mimi nipende kukutia moyo na kukupatia fungu, kwa sababu na imani kuna watu wanapitia changamoto kwenye shughuli zao, kuna watu wanataharuki za maisha hivi sasa, lakini tuamini kwamba Bwana yu pamoja nawe na yu pamoja nasi pia. Pengine nikupe fungu, na fungu letu linatoka Wafilipi 4:13, linasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na mimi sina la ziada, asanteni na kwaherini kwa sasa.